Hii ya kuishi miaka 10, 20, mimi niliambiwa na vidonda vya tumbo, umepimaje? Hii nafikiri katika jamii yetu inabidi sisi wataalamu wa afya tuikemee isiwepo, kwa sababu mtu anaishi kwa imani badala ya kuishi kwa uhalisia.
Mm. Yeah. Mm. Kwa uhalisia.
Naam.
Okay. Asante. Na hivyo unavyozungumza tena, mtu anakuwa anakosa vyakula vingi kwa sababu tu ameambiwa hichi usile, hichi usile, hichi usile, unaona eh?
Naam, naam.
Wakati ni vyakula ambavyo vya kuweza kumjengea afya ya mwili wake. Nije kwako kaka Edson sasa.
Naam, naam, naam.
Gharama zikoje? Manake tunataka sasa hivi Tasakhtaa tuje na sisi tujulikane matatizo yetu kama Dr. Alexander hapa alivyotuambia. Huwezi tu kwenda ukatibu kitu ambacho huna uhakika nacho bila ya kuchunguzwa. Hivi tupe gharama zikoje, ili mimi hapa nikitoka nikimaliza kipindi na kufuata nyuma yako, nataka nikafanye uchunguzi wa afya yangu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwenye swala lako la kwamba ni gharama.
Mm. Mm.
Hatuwezi kuzungumzia gharama au kipimo fulani kiasi chake ni hiki, ila nipende kusema pale Tasakhtaa tunapokea bima za aina zote ambao na serikali yetu sasa hivi inasaidia wananchi kupata bima.
Mm. Aha, aha.
Kwa hiyo sisi tunapokea bima zote ambazo zipo hapa, mfano bima ya NHIF tunaipokea pale Tasakhtaa, na vile vile hata kama kuna mtu ambaye hana bima hiyo, kwenye upande wa fedha taslimu bei zetu ni nyepesi, ni za chini kabisa.
Mm. Mm.
Watu wengi inawezekana wanapita pale wanaona jengo kubwa zuri wakaogopa.
Yeah.
Nawaambie wafike, kuna namba kwenye mitandao yetu ya kijamii waulizie, wafike.
Mm.
Kama alivyokwisha kusema mtaalamu hapa mbobezi kwamba vipimo hivi vya vidonda vya tumbo vinapatikana Mnazi Mmoja na Tasakhtaa Hospital.
Mm. Na Tasakhtaa. Mm.
Kwa hiyo karibuni sana.
Haya, asante.
Asante.
Mtazamaji, ni kutoe hofu, sasa hivi si Global, ni Tasakhtaa. Kwa hiyo kama unataka kwenda kupata matibabu ya aina yoyote, basi unakaribishwa. Wakati kuna Tasakhtaa kuna mabadiliko hapa bila shaka. Kuiondoa Global kuleta Tasakhtaa, mabadiliko lazima atakuwepo. Kwa hiyo kama ulikuwa una hofu labda ya gharama na mambo mengine, Tasakhtaa ndio mkombozi wako wa yote hayo. Tuje daktari kwenye uchunguzi wa hili tatizo la mmeng'enyo wa chakula.
Sawa.
Mhm.
Asante. Kwanza ni huu ni mwamvuli.
Ehe.
Mmeng'enyo wa chakula na matatizo yake ni mwamvuli. Humo ndani kuna magonjwa mengi.
Ah.
Kuna magonjwa tunasema kwamba ni madogo ya kawaida, lakini pia tunaweza kwenda mpaka kwenye kansa.
Mm. Ehe.
Hivi vyote vinaweza vikawa
Mm. Source ni hii.
sio sosi, lakini inavyo present, yani mtu anavyokuja analalamika na vile vile ya aina moja.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo inaongeza ukubwa wa tatizo endapo utaendelea kumtibu mgonjwa kama tatizo la vidonda vya tumbo, kumbe ana kansa ya koo ama ya tumbo.
Mm.
Kwa hiyo ni kidogo inahitaji utaalamu ya kuweza kujua shida iko sehemu gani na kutibu according.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo matatizo ambayo yanaweza katokea maeneo hayo ni vidonda vya tumbo ambayo imekuwa katika akili za watu wengi.
Okay.
Ni kweli tatizo lipo kubwa, huwa inatokea mathalani uchunguzi sisi huwa tunafanya siku ya Jumanne na Alhamisi.
Wengi. Mm.
Unaweza kukuta katika wagonjwa 10 ambao unawapima, siku hiyo watu wote wamependeza.
Mm. Mm.
Ninaposema wamependeza kwa maana ndani, yani kweli wameiva.
Mm.
Kwa hiyo ni tatizo. Lakini pia unaweza kuwa na michubuko, mtu ana michubuko tu.
Ndio.
Lakini zaidi ya hiyo michubuko, huyu mtu anaweza kutokana na issue ya umri, umri ama diet anayotumia.
Ndio.
Kuna mabadiliko ya kifiziolojia na mabadiliko ya kianatomia.
Mm. Ndio.
Tatizo ni kwamba haya magonjwa yote ambayo nayataja yote atakuja kwamba mtu anajisikia kichefuchefu, tumbo kujaa gesi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Muda mwingine anaweza kaenda zaidi akawa anatoa choo cheusi. Hiyo ni hatua ambayo si nzuri sana, ambayo inatupelekea sasa sisi hatuchelewi.
Ah, okay. Mm.
Kwamba mgonjwa amelalamika choo kina rangi gani?
Aha.
Cheusi.
Mm.
Hakuna waiting list ndefu.
Ah, okay.
Basi wewe kipimo chako njoo siku ya Jumanne, njoo Alhamisi, hakuna waiting. Lakini pia kuna magonjwa kama ya kansa, kansa mbalimbali, kansa ya koo, kansa ya tumbo ama sehemu ya kwanza ya pili ile ya tumbo.
Mm.
Lakini pia zaidi ya hiyo, magonjwa madogo madogo haya ya vidonda vya tumbo vinaweza vikaendelea vikawa kansa.
Mm. Ah, okay.
Zaidi ya yote, kitu ambacho sisi wenyewe kimetushtua kama unit ya magonjwa ya mfumo wa chakula pale ni kwamba katika mwaka 2021 katika zile sampuli za choo ambazo tulizipeleka kuzipima kuangalia katika visababishi za haya matatizo, vidonda vya tumbo, gesi kujaa tumboni na nyingineyo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kisababishi kimoja ambacho ni common, watu walikuwa wanapima kwenye damu zamani kwamba anaitwa H.
Eh, aha.
pylori.
Mm.
Mtu anaambia H. pylori positive, uona vidonda vya tumbo. Hapana, haimaanishi hivyo.
Ah, okay.
Ukiwa H. pylori positive, aidha kwenye damu ama sehemu nyingine yoyote, utahitaji vipimo vingine zaidi vya kuthibitisha kama madhara yaliyosababishwa na yule mdudu.
Mm. Ni kweli. Ah.
Katika sampuli zote ambazo tulizichukua mwaka 2021 zilikuwa takriban sampuli 800.
Mm. Mm.
Asilimia 21 ya hizo sampuli zilikutwa zina maambukizi ya bakteria huyu H.
Mm.
pylori.
Ah, okay.
Ni tatizo kubwa kwa maana kwamba katika tukiongeza watu 7 hapa, wawili kati yao wana huyu mdudu.
Mm, mm. Eh.
Maana yake ni kwamba tafrani zote ambazo zinasababishwa na H. pylori huyu mtu atakuwa nazo.
Mhm.
Kuanzia tumbo kujaa gesi, haimaanishi huyu mdudu anasababisha gesi, la hasha.
Eh.
Tumbo itakuwa linamwaka moto, anaweza akapata vidonda vya tumbo.
Mm.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Kwa hili ni tatizo. Sasa mtu anapataje hii hapa?
Mm. Eh.
Ukiona mtu anapata amesomeka H. pylori positive kwenye choo ama kwenye choo ama imechukuliwa sampuli ikaenda kupimwa, ama kuna vipimo ambavyo ni vya haraka, amepumulishwa mdomoni ikasoma positive, maana yake huyu mdudu anapatikana kwa kumla.
Mhm.
Lazima aingilie mdomoni.
Eh, eh.
Haenezwi na mbu. Na anaingiaje mdomoni?
Eh. Mhm.
Maana yake kwamba hali ya usafi ni kwamba lazima umekula choo, umetumia kitu chochote ambacho kimechanganyika na choo.
Ah, okay. Toba. Ah, na choo. Mhm.
Kuna mtaalamu yuko Mwanza alifanya utafiti, wakakuta juisi ya miwa ina bakteria ambao bakteria kwa kiasi kikubwa wanapatikana kwenye choo.
Mm.
Kwa hiyo katika usafi wetu wa kila siku lazima tusisitize kwamba lazima tuwe wasafi ili kuepusha maambukizi.
Ndiyo. Eh.
Huyu bakteria pia si mwepesi, ni mzito kwa sababu amehusishwa na kupata kansa ya tumbo.
Mm.
Kwa hiyo si mdogo. Kwa hiyo takwimu sisi ilitushtua kwa maana kwamba hata masuala ya usafi kwetu ni changamoto.
Eh. Mm. Isiwe kwamba labda kipindi cha kipindupindu tu, yani mvua zinaponyesha watu ndo wakaeka usafi, ni muda wote.
Muda wote.
Huyu mdudu naona hatari. Dokta, unajua nimeshtuka.
Yeah.
Nimepata hapa na msisimko, nasema Mungu wangu.
Na sisi wenyewe tulishtuka hivyo hivyo kwamba asilimia 21 ni kubwa sana, na bado kwamba wagonjwa wapo.
Mhm. Mm.
Na vivyo hivyo ukiingia ukiangalia wagonjwa, si kana kwamba mtu ukiwa H. pylori positive na vidonda vya tumbo, no.
Ndio. Eh.
Hapana. Unaweza ukawa na huyu mdudu anakusababisha zile kadhia, anakuongezea kiwango cha tindikali ama asidi tumboni. Hii kiwango cha tindikali tumboni ndicho ambacho kinapelekea mtu kupata vidonda vya tumbo, lakini vidonda vya tumbo vitokee overnight.
Mm.
Anakupata michubuko kwanza, baada ya michubuko ndo anapata vidonda vya tumbo. Sasa madhara ya kuwa na vidonda vya tumbo ni mengi.
Mhm. Mm.
Kuna wale ambao watakuwa unashangaa mtu mzima damu iko 5, kitu ambacho si kawaida.
Si kawaida ya. Mm.
4, 2, tumeona hayo mengi. Yote ukija kuangalia kwamba huyu mtu anakuwa na vidonda vya tumbo, ana bakteria huyu hapa na michubuko mikubwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo inapelekea damu kushuka. Kwa hiyo dalili nyingine ambayo ni tunasema kwamba ni inaenda kimya kimya ni kwamba mtu anapoteza damu.
Mm, mm.
Akifika hospitali pale Global, amefika daktari akamuona, akampima, damu iko 4.
Okay.
Akimwangalia wewe ufanani kuwa na damu 4. Hebu nenda kwa wataalamu.
Ah,
Wakipima choo anakuta kuna ule upotezaji wa damu ambao mtu anaona kwa macho, kuna ile nyingine ambayo akionekani choo akibadiliki.
okay. Mm,
Wakipima kuna chembe chembe za damu. Hebu nenda kwa daktari akuone. Unakuja kwenye chumba chetu 212 pale.
mm, mm.
Tunakupima, tunaangalia una vidonda viko vya kutosha. Kwa maana yake basi hapo tunaanza na matibabu.
Eh, ah, okay.
Ndio.
Daktari. Yaani huko unaona mafundi wetu wamesema mwisho kunywa juisi ya mua sasa.
Hapana, hatujasema anywe, tumesema ni hali ya usafi iboreshwe.
Usafi ndio kitu cha muhimu, hata wale ambao wanauza hizi bidhaa si wauza miwa tu peke yao. Kila mmoja ambaye anafanya biashara basi anatakiwa adumishe usafi. Hata nyinyi ambao mko majumbani hivi sasa mnatuangalia, basi tunatakiwa kudumisha usafi, ndio kitu muhimu ili kuweza kuepuka na huyu bakteria ambaye amekuwa ni hatari mno kulikoni hata kirusi cha ukimwi, kwa mujibu wa daktari hapa. Huyu kirusi kwa kweli sitaki kumchambua sana, sijaka ni bakteria ni bakteria mbaya mno.
Ni bakteria. Bakteria.
Tukitoka hapo daktari, tuje kwa upande wa Uchunguzi tumeuona, matibabu yake yakoje hapa? Kabla hatujaenda kwa wananchi.
Uchunguzi sawa. Uchunguzi nitauelezea kwa kina kidogo.
Aha.
Hapa nilikuwa nataka watu wajue uzito wa tatizo ni nini.
Ndio.
Uzito wa tatizo ni kubwa. Nitaelezea tatizo la wenzetu wamefanya vitu gani, waliofanya utafiti, na sisi kuna utafiti tunaendeleza, tunaufanya, tutatoa ripoti baadaye.
Aha. Aha.
Na experience yetu sisi, uzoefu wetu sisi ni nini katika kuwatibu wagonjwa namna hii.
Mm.
Katika uzoefu wetu ambao tumeupata kwa kuwatibu wagonjwa, kuwa na kliniki ambayo sisi wagonjwa tunaona kwenye kliniki yetu, kwa sababu ni super specialized clinic, wagonjwa wote wanakuja na matatizo kama haya, kwa maana kwamba ni tatizo kubwa, tatizo kubwa.
Mm. Mm.
Na ukiangalia asili ya mazingira ya Zanzibar hapa, unaweza kukuta katika watu 10, 9 wana tatizo.
Mm.
Aidha lazima atakuwa anajisikia na gesi, anapata kiungulia, ama mtu mwingine anakuwa anafikiri kwamba anaamka asubuhi mdomo mchungu, ama anapata tonsils.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanatibia kama tonsils lakini sio tonsils. Akienda kwa mtaalamu wa koo, pua na masikio anasema hii sio tonsils za kawaida, hebu nenda ukafanya vipimo sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo lakini pia kitu changamoto nyingine ni kwamba watu wanakaa na tatizo kwa muda mrefu.
Ndio.
Anakuwa anachukua dawa siku mbili tatu,
Akiona kapata unafuu.
nafuu, anaacha. Siku mbili tatu tena anaenda dukani ananunua. Hiyo ni changamoto kwamba anatibu nusu nusu na apati matiba ile inayotakiwa.
Ndio.
First ya kiuchunguzi, lakini pia ile tiba ya madawa yenyewe.
Mm.
Anaweza akatumia dawa zisizo sahihi kwa muda sahihi katika dozi sahihi.
Mm.
Kwa hiyo tatizo linakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kitu kingine ni kuna tofauti kidogo kwa uzoefu wetu ambao tumeona ni kwamba akina mama wanakwenda hospitali haraka sana wakisikia tatizo.
Ndio.
Akina baba atajikaza.
Kwa sababu ndo kidume.
Yani asili yetu ni kwamba tunauma meno kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Unauma, mimi niko vizuri. Si ajabu hata mwenyewe hapa mimi ninaumwa, lakini najikaza, natembea.
Mm.
Lakini mama akipata chunusi tu mbio hospitali, mimi sionekane vizuri.
Mm.
Kwa hiyo akina baba ukiona amekuja hospitali anaumwa, ukija kumfanyia vipimo vyetu kwa anakuwa yuko
Tayari, yani ameshaathirika.
humo ndani amependeza tu, huwa tunasema ni neno maarufu tunasema amependeza.
Yeah.
Kwa hiyo akina mama pia wanaongoza.
Kwa hili tatizo.
No, sababu ni mbili. Aidha akina mama wengi wanafuata huduma za afya. Kwa hiyo inference ya kusema kwamba akina mama wameathirika zaidi inakuwa lazima tuitafsiri kwa umakini kidogo.
Okay. Mm. Mm.
Akina mama wako sharp sana katika kufuatilia matibabu.
Ni kweli.
Ndio.
Tujisifie kwa hilo. Mm.
Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba moja, upatikanaji wa vitendea kazi hasa katika utambuzi wa matatizo yenyewe.
Mm.
Pili, utaalamu. Si wote wanaweza kafanya hivi vitu, vinahitaji kidogo mafunzo ya ziada.
Ndio. Mm.
Lakini kitu kingine ni hofu ya wananchi kwamba wakienda kufanyia kipimo, wakisikia unaingizwa mpira mdomoni, wanahofia.
Mm.
Kuna namna ambazo sisi kama wataalamu tunazifanya ambazo na kufanya uwe comfortable, yani usisikie ile kadhia, kwa sababu ambacho ile kamera ambayo tunaingiza ipo katika kitu ambacho ni flexible, ni kama kamba, sio ngumu, sio ngumu.
Mm. Ndio. Mm.
Tabu utaipata tu kupita hapo kooni kama unapiga mswaki unavogoa, lakini kishapita baada ya hapo unakuwa very comfortable.
Uko vizuri.
Lakini kuna namna bora ambayo zaidi inamfanya mtu asisikie hiyo kitu ambayo tunaitumia pale globally.
Mm.
Wengi wakishtuka ndio huwa wanasema kipimo bado, kumbe tumeshamaliza, tumeshafanya.
Aha, yeah. Mm.
Kwa sisi tunatumia, tunasema ni moderate sedation. Moderate sedation ile ambayo tunakupa dawa unalala kwa dakika 10.
Mhm.
Kipimo kinachukua dakika 10 tu, inaitwa endoscopy.
Aha. Mm.
Kwa katika dakika 10 hizo sisi tunafanya kipimo chetu. Hutasikia chochote kile pale ambacho ukiamka unafikiri kwamba ndio tunaanza.
Unachofanyiwa. Kumbe imeshamaliza.
Unakuwa hujalala kama hii unafanyia operation, la hasha. Unakuwa upo katikati sehemu fulani.
Unaona? Okay.
Hausikii kadhia wala haujazama kule chini kabisa. Kwa hiyo unakuwa katikati pale. Kwa na sisi hapo hapo tunapita.
Okay.
Kama unakuwa na ndugu, kama unakuwa kamera, tunakuachia image zako na sisi tunazitunza kwa ajili ya kumbukumbu.
Okay.
Kukuonyesha kwamba bwana, tunaposema vidonda viko hivi hapa, vidonda vitano.
Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo uchunguzi wa kisasa upo na lazima uthibitishe, kwa sababu ukimkuta mtu ana kidonda cha tumbo ni tofauti mwenye mchubuko,
Ndio.
ni tofauti kabisa. Ama mtu mwingine anasikia gesi tu imemjaa tumboni, lakini gesi ni kutokana kwamba kuna milango, tuseme kwa lugha rahisi, kati ya ile koo la chakula tu, kwa lugha rahisi niseme koo la chakula na tumbo, pale kuna kamshipa fulani ambako huwa kanafunga na kufungua.
Okay.
Hasa ikitokea kwamba kutokana na umri, diet, unene na mengineyo, kwamba pale pamepata hitilafu, basi panaweza pakawa pako wazi tu. Kwa hiyo inaruhusu vitu vya tumboni vianze kuja juu.
Kupita pale.
Ndio wale mtu anasikia kwamba nasikia kitu kinapanda na kushuka, ni kila kitu kinanasa, ama nasikia kuchachu, ama nasikia kiungulia, tonsils, ama inaweza ikaenda mbali zaidi, mtu akawa anapata vitu kama asthma.
Kiungulia. Yeah. Okay.
Asthma kwamba hiyo kwamba tunaita ni kwamba ni namna ambavyo vitu ndani ya mfumo wa chakula vina present nje ya mfumo wa chakula. Mtu anakuja anakuwa anabanwa kama asthma, kumbe sio asthma, ni kwamba tu ile asidi ya tumboni haikai, inatoka kwenye koo, ikifika kwenye koo inaenda kwenye mapafu.
Okay.
Kwa hiyo inahitaji uchunguzi na matibabu ya kinifu kwa ugonjwa husika. Vipimo vingine ni vya kipimo kikuu cha kuweza kujua ni endoscopy. Lakini kuna vile ambavyo vingine vina tuseme vina support kujua matatizo. Tutakufanyia ultrasound. Tutaangalia mfumo wa nyongo ukoje. Okay? Mtu mwingine anaweza kawa na tatizo kwenye bandama. Lazima na yeye tutachunguza. Lakini tutaangalia choo, tutaangalia damu na vipimo vingine. Ukija tena kuchukua mtu kama mtu, yani hatuchukui nusu nusu.
Aha, mzima mzima.
Naam. Mzima mzima.
Okay.
Ndio.
Asante, tumeona ni kwa kiasi gani matibabu yanavyokuwa, yanavyopatikana hapo.
Huo ni uchunguzi, bado matibabu.
Huo ni uchunguzi, naam.
Uchunguzi.
Alafu tutakuja kwenye hayo matibabu kama ulivyotuambia, tutakuja kuona matibabu yakoje.
Naam. Naam.